Hadi sasa tumegundua hapa katika Warumi 5 kwamba wokovu ni zawadi inayozidi kutoa zawadi nyingine zaidi. Mstari wa kwanza umetuarifu kwamba tumepokea zawadi ya amani na Mungu. Hatui tena adui wa Mungu, bali ni watoto wake kupitia imani kwa Kristo. Sasa basi, hapa kwenye mstari wa pili tunaambiwa kwamba tumepokea zawadi nyingine kamilifu, zawadi ya neema. Mtume Paulo anaandika, kupitia yeye, yaani Kristo, pia tumepata njia ya kuingia kwa imani katika neema hii ambayo tunasimama ndani yake. Sasa usemi huu hapa, tumepata njia ya kuingia, unatafsiri neno la Kigiriki linalomaanisha kutambulishwa binafsi kwa mfalme au mtu wa kifalme. Ni kana kwamba Paulo anasema tumeletwa katika jumba la Mungu na kutambulishwa kwa ufalme wa kimungu. Mchungaji mmoja ninayemfahamu aliandika kuhusu jioni moja alipokuwa akihubiri katika eneo la Washington DC, na miongoni mwa wasikilizaji kulikuwa na mwanachama wa kikosi cha siri cha rais. Basi baada ya ibada akamfuata mchungaji na kumuuliza kama yeye na familia yake wangependa kutembelea ikulu ya White House. Bila shaka walikubali. Asubuhi iliyofuata walikutana malango ya White House. Waliposimama kituo cha kwanza cha ulinzi, mlinzi aliitazama familia hii, akamtazama afisa wa Secret Service, akawapungia mkono kuwaingiza, akisema, basi mko naye, mnaweza kuingia. Walipoingia White House, walikuta walinzi wengine wakiwa mbele yao, lakini kila walipomtazama yule afisa, nao pia walisema, basi mko naye, mnaweza kuingia. Sasa ngoja nikuambie mpendwa, hakuna mlinzi wa malaika atakayekukatalia kuingia katika jumba la dhahabu na utukufu la Mungu. Wataona Kristo akikusindikiza na watasema, kwa maana hiyo basi uko naye, unaweza kuingia. Tazama, tumeshapewa zawadi za amani na neema, huu upendeleo wa kuingia kwa sababu tunasimama katika neema. Sasa zawadi inayofuata inashangaza kidogo. Ni zawadi ya maumivu. Paulo anaandika katika mstari wa pili, sio tu kwamba tunafurahia tumaini la utukufu wa Mungu, bali sasa mstari wa tatu, pia tunafurahia katika mateso yetu. Lazima nikuambie, hiyo ni kauli ya kushangaza, sivyo? Lakini ndiyo hivyo. Paulo anamshukuru Mungu kwa zawadi za neema na amani, ule uhakika unaotupatia na upatikanaji kwa Mungu. Sasa pia anamsifu Mungu kwa ajili ya mateso. Neno la Kigiriki hapa kwa mateso, thlipsis, linaweza kutafsiriwa kama shinikizo au maumivu. Je, umewahi kufikiria kwamba maumivu ya mwili ni muhimu? Kwa kweli ni ishara ya onyo inayokuambia uondoe mkono wako kwenye jiko la moto au kwamba umejikunyata mguu na unahitaji kuacha kutembea juu yake. Paulo anafichua hapa kwamba kama vile maumivu ya mwili ni muhimu, vivyo hivyo mateso na dhiki na maumivu ya matatizo si tu kwamba hayaepukiki maishani, bali ni muhimu maishani. Sasa ni wazi, hasemi kwamba tufurahie maumivu. Hakuna anayefurahia maumivu. Wakristo wengi leo wanakataa wazo la maumivu kama zawadi kutoka kwa Mungu. Wangependa kuamini ahadi za wale wahubiri wa mafanikio kwamba yeyote anayeteseka lazima yuko nje ya mapenzi ya Mungu. Wanafundisha kwamba wanaoteseka ni wenye dhambi. Na kama hupati mafanikio, afya na utajiri, basi huna imani ya kutosha kwa Mungu. Sasa watafanya nini hapa na ushuhuda wa Mtume Paulo mwenyewe? Na anaandika hili kwa kanisa la Korintho katika 2 wa Korintho 4:8 kwamba aliteswa kwa kila namna. Neno kuteswa ambalo Paulo anatumia ni aina ya neno lile lile la Kigiriki analotumia hapa katika Warumi 5:3. Hapa limetafsiriwa kama mateso. Sasa katika siku za Paulo, neno hilo lilitumika kuelezea zeituni zikibonyezwa kwenye kisafisha mafuta au zabibu zikikanyagwa chini ya miguu. Nikuambie, neno hili linaonyesha wazo la shinikizo linalosababisha maumivu.
Na Paulo anatoa tamko la kushangaza hapa, tunafurahia katika mateso yetu. Kwa maneno mengine, anasema inawezekana kumsifu Mungu unapopitia kubanwa, shinikizo na hali za maumivu maishani. Hii inawezekana kwa waumini tu kwa njia, ikiwa tunaelewa kwamba Mungu hutumia maumivu kwa angalau sababu mbili. Kwanza, anaweza kutumia maumivu kuturekebisha. Mwandishi wa Zaburi anaandika katika Zaburi 119:71, ni vema kwangu kwamba niliteswa ili nijifunze amri zako. Kwa maneno mengine, Bwana anaruhusu maumivu na shinikizo ili kuvuta umakini wetu na kuelekeza hatua zetu, kulinda hatua zetu kulingana na neno la Mungu. Wafungwa kadhaa wameiandikia Wisdom International wakituambia kwamba kukamatwa na kufungwa kwao kuliwapelekea kupata imani ya wokovu katika Kristo. Ilibadili mwelekeo wao katika maisha, hatimaye kwa utukufu wa Mungu. Kweli pili, Mungu wakati mwingine hutumia maumivu sio tu kutusahihisha, lakini kutujenga. Na hiki ndicho ambacho Paulo anasisitiza hapa katika Warumi 5. Anaandika hapa katika mstari wa 3 tena, tunafurahia mateso yetu. Kwa nini? Kujua kwamba mateso hutokeza uvumilivu. Uvumilivu ni neno linalomaanisha uwezo wa kustahimili shinikizo, kuendelea kumfuata Kristo. Hivyo mateso yanatia nguvu misuli yetu ya kiroho ya uvumilivu. Unajua, sehemu ya tatizo letu na maumivu ni kwamba tunafikiri Bwana anataka tu kufanya ukarabati mdogo katika maisha yetu. Unajua, labda mradi mdogo tu wa ujenzi kwenye tabia yetu. Lakini ngoja nikuambie, Bwana hafanyi ukarabati mdogo tu. Yeye huja na buldoza na anaanza kujenga upya kabisa kutoka chini. Wapendwa, miradi yake ya ujenzi katika maisha yako na yangu haitadumu siku chache au miezi michache tu. Kampuni yake ya usimamizi wa ujenzi inayoongozwa na Roho Mtakatifu ina mipango ya ujenzi itakayodumu maisha yako yote. Anakusudia kujenga nini ndani yako, kujenga nini kutoka kwako au juu yako? Basi Paulo anatueleza hapa kwenye mstari wa 4, na uvumilivu huleta tabia. Hilo ni neno linalomaanisha kina cha kiroho, tabia njema. Neno lililotafsiriwa kama tabia linabeba wazo la fundi dhahabu wa karne ya kwanza aliyekuwa akichuja madini ya dhahabu kwa kuyeyusha kwenye tanuru la moto. Njia pekee ya kutenganisha dhahabu na uchafu usiotakiwa ilikuwa ni kuyeyusha madini hayo kwa joto kali hadi kuwa maji. Uchafu ungeinuka juu ya uso na angeweza kuutoa kwa kuuchota. Nimesoma kwamba fundi dhahabu angeweza kuona taswira yake wazi juu ya uso wa dhahabu hiyo ya maji, ndipo alijua kwamba dhahabu hiyo ilikuwa safi. Vema, ngoja nikuambie, Bwana anaondoa uchafu anapotujengea tabia ili kuakisi zaidi sura yake. Na si kwamba wote. Paulo anaandika zaidi hapa katika sehemu ya mwisho ya mstari wa 4, na tabia huleta tumaini. Tumaini kwa njia ni hakikisho kwamba Mungu anafanya kazi katika maisha yetu. Je, umewahi kufikiri kuhusu ukweli kwamba Mungu hakuwahi kuahidi kuondoa maumivu? Hata hivyo, anaahidi kuidhibiti na kuitumia kuturekebisha na kutujenga kufanana na mfano wa mwanawe. Wakati mwingine ninapoendesha gari mjini naona bango linalosema kuna ujenzi unaendelea na lazima nipunguze mwendo na hakika niwe makini. Wapendwa, maisha yako yako chini ya ujenzi na kuna nyakati ambapo unaweza kulazimika kupunguza mwendo na hakika utataka kuwa makini. Lakini habari njema ni hii. Mbunifu, msimamizi wa eneo na mmiliki wa mali hiyo ni Mwokozi wako.
Kazi yake katika maisha yako, ingawa inauma wakati mwingine, inaleta uvumilivu, tabia na tumaini. Hatimaye Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 5 kwamba tumaini lako katika Kristo halitakuweka kwenye aibu kamwe. Sikuweza kujizuia kumfikiria Fanny Crosby, mtunzi wa nyimbo za Injili. Alipokuwa na wiki 6 tu alipata uvimbe kwenye macho. Matibabu ya daktari yaliyokuwa ya uzembe yalimwacha akiwa kipofu. Baadaye aliandika kwamba aliona upofu wake kama zawadi kutoka kwa Mungu ili apate kuona kiroho na kupata hekima ya kishairi ambayo ingemletea Mungu utukufu. Kwa kweli nimesoma katika wasifu wake kwamba alipokuwa na umri wa miaka 8 tu aliandika shairi hili dogo, na lazima nikuambie, linanigusa sana na labda nawe pia. Hii ni mtazamo wa hekima sana hata akiwa msichana mdogo. Aliandika hivi: "Oh, mimi ni mtoto mwenye furaha kiasi gani ingawa siwezi kuona. Nimeamua kwamba katika dunia hii nitatosheka. Ni baraka ngapi ninazofurahia ambazo watu wengine hawana. Kwa hiyo nilie au nisononeke kwa sababu mimi ni kipofu? Siwezi na sitafanya hivyo." Hiyo ndiyo ninaita kukubali kwa neema zawadi ya maumivu na kuigeuza kuwa onyesho la ajabu la imani na sifa kwa Mungu. Wapendwa, mateso ni lugha ya ulimwengu mzima kwa jamii ya wanadamu, na nina uhakika kila mmoja wenu anateseka nayo kwa namna fulani leo. Je, utayachukulia kwa imani kama zawadi inayokukaribisha zaidi kwa Kristo, kukurekebisha, kukujenga ili hata katika udhaifu wako utegemee zaidi nguvu zake? Naam, hadi tutakapoanza safari ijayo, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.